Karibu ndugu msikilizaji wa Blue Radio, bringing you the vibe. Kama kawaida, hii ni Blue Radio burudani, na kama kawaida leo ningependa tuweze kuzungumzia kuhusiana na masuala ya ndoa, na kuhusiana na masuala ya ndoa leo tutakuwa tunaingia kitaa cha Tanzania, ambapo tutakuwa tunazungumzia kuhusiana na mwanamitindo Hamisa Mobeto. Kama mwanamitindo huyo basi Hamisa Mobeto ambaye alishawahi kuwa mpenzi wa Diamond Platnumz ameweza kusema kwamba katika siku za kwanza alizokuwa katika mahusiano hakuweza kutamani kuweza kuwa katika mahusiano, lakini baadaye baada ya kuweza kuangalia marafiki zake na kuweza kuangalia watu wengine ameweza kuona kuna umuhimu kuwa katika ndoa. Cha kushangaza zaidi ni kwamba mama huyo wenye watoto wawili alipokuwa akifanyiwa mahojiano na kituo kimoja cha televisheni nchini Tanzania ameweza kusema, hapo kitambo nilikuwa naona kwamba sina imani katika ndoa. Kwa kipindi kile kwa kweli nilikuwa sijawahi kuona mfano wangu kuwa nafaa kuwa na ndoa yangu kama baba fulani na mke wake, lakini sasa ndio naona umuhimu wa ndoa, ikizingatiwa kwamba kwa sasa nina watoto na ninajua kwamba umuhimu wa mume utakuwa huu na ule. Sasa naona mifano, naona vitu kwenye mitandao hadi nahisi tu kuolewa. Hamisa aliweza kuzungumza hayo katika interview kali ambayo aliweza kufanyiwa, na zaidi ambacho aliweza kuzungumzia ni kwamba aliweza kusema anachokuwa kinamfurahisha zaidi ni kuona katika mtandao wa TikTok ambapo anaona wengi zaidi wakiweza kuchumbiana, hivyo kwamba kumfosi kuweza kuingia katika mahusiano. Lakini jambo la kushangaza zaidi ni kuhusiana na mwanaume ambaye Hamisa Mobeto ameweza kusema kwamba yeye ndio ataweza kuwapata nafasi ya kuweza kummiliki, na ni kwamba ameweza kusema mara nyingi tu katika siku za hivi karibuni nimekuwa nikiswali kuomba mume, nahisi pesa muhimu sana, kama ninatia bidii sana kupata pesa ili kujukumika watoto wangu na kila kitu, mume wangu naye lazima pia awe na pesa, nahisi ni vizuri ikiwa hivyo. Mobeto aliweza kusema kwamba mwanaume ambaye anakuwa anahitaji kwa sasa ni mwanaume ambaye ameweza kujaa mkwanja, hivi kwamba akiweza kuwakataa wale baadhi ya wanaume ambao hawana fedha. Na ni kwamba kuweza kuongezea zaidi, ameweza kusema mwanaume ambaye anakuwa na mahitaji anahitaji mwanaume ambaye ameweza kumpita kimapato, kusema kwamba anachokuwa anahitaji ni mwanaume ambaye ameweza kumzidi kimapato. Ukumbuke kwamba mtoto huyo wa kike alikuwepo mpenzi wa Diamond Platnumz, lakini baadaye kwa hali isiyofahamika waliweza kutengana, ikiwa kila mmoja kwa sasa yupo na zake. Hiyo ndio story ambayo nimeweza kuandalia hapa ndani ya Blue Radio, bringing you the vibe. Kama kawaida, endelea kusikiliza Blue Radio ili kwamba usikose chochote ambacho tutakuwa tunakuandalia ndani ya ulingo wa burudani. Mimi ni presenter wako Marandu Coastal CEO. Endelea kusikiliza Blue Radio kupitia www.blueradio.co.ke. I say salute.